Kauli ambayo amenukuliwa nayo kaimu katibu mkuu wa Yanga na mzungumzia wakili Simon Patrick kuhusiana na kocha mpya ambaye atatua ndani ya kikosi cha Yanga. Nafahamika Yanga amemtimua kocha wao ama walimfukuza kazi kocha wao, namzungumzia Luc Eymael. Simon Patrick wakili huyu ambaye ni kaimu katibu mkuu wa Yanga anasema hivi: hadi jana nimepokea maombi 62. Hadi jana nimepokea maombi 62 ya makocha, lakini hatutakuwa na mihemuko, tutakuwa makini kutafuta kocha ambaye ataisaidia Yanga kwa ukubwa na timu yetu. Na ikumbukwe tutaenda kwenye mabadiliko mwezi ujao. Tunakamilisha stage ya kwanza ya kuipeleka kwa wanayanga ili waridhike. Kwa hiyo chukua hii, hadi jana tayari ameshakwisha kupokea maombi ya makocha 62 ambao wanahitaji kuweza kupata kazi ama kuomba kazi, maanake ni kwamba CV zao hizo kwa ajili ya kuweza kuifundisha klabu ya soka ya Yanga. Taarifa kamili nazo hapa, mambo yakoje na kina nani ambao basi wanastahili sifa hizo ama wanastahili kuweza kukalia kiti hicho cha ukocha ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Basi ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, nikwambie asante na big up sana, wewe ni special kama ulishakwisha kuweza kusubscribe na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo unakwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kutufollow pia ama unifollow mimi kwenye Instagram yangu binafsi pamoja na Twitter, natumia jina moja pia la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, yani inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima. Sasa taarifa ambazo ni nazo ni kwamba wapo makocha wengi mpaka hivi sasa wametajwa kwa idadi ni 62 ambao wamefikia ama wamefika kuweza kutuma CV zao na kuomba kuweza kukinoa kikosi cha Yanga ambacho kilimtimua ama kilimfuta kazi aliyekuwa kocha wa timu hiyo, namzungumzia Luc Eymael. Wakati makocha mbalimbali duniani kote hao ambao wameendelea kuweza kutuma CV zao na kuweza kuomba nafasi ya kuweza kumrithi kocha Luc Eymael aliyetimuliwa na Yanga. Mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF, Salum Madadi ametaja sifa ama ameweka wazi kwamba sifa za kocha ambaye anastahili kuweza kupewa mkataba na Madadi ambaye alishaikuwa kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, anaizungumzia Taifa Stars, anasema kwanza ni uwezo wake, lakini rekodi, tabia na falsafa yake iendane na klabu, la sivyo basi klabu ikubali kuendana na falsafa ya kocha. Lakini mbali na uwezo na rekodi, wazingatie pia tabia yake. Je, itaendana na uhalisia wa mashabiki nchini na klabu ili aweze kuonana na mazingira? Hiyo ni baadhi ya sifa ambazo anazitaja. Lakini wakati Madadi akizungumza hivyo, kaimu katibu mkuu wa Yanga amzungumzia wakili Simon Patrick anasema kwamba hadi jana tayari ameshakwisha kuweza kupokea maombi 62 ya makocha, lakini kati ya hao wote ambacho wao wanakifanya Yanga kwa hivi sasa, anasema kwamba hatutakuwa na mihemuko na tutakuwa makini kuweza kutafuta kocha ambaye ataisaidia Yanga kwa ukubwa timu yetu. Na ikumbukwe pia tunaenda kwenye mabadiliko mwezi ujao, tunakamilisha stage ya kwanza na kuweza kuipeleka kwa wanayanga ili waweze kuweza kuridhika. Sasa kwenye idadi ya hao makocha ambao wanatajwa kuweza kuwania nafasi ama kuweza kuomba kibarua ndani ya kikosi cha Yanga, tayari wameshakwisha kuweza kupewa angalizo kwamba ni sifa gani ambazo wanatakiwa kuwa nazo ama kipi ambacho wanatakiwa kuweza kuwa nacho ili kuweza kuhakikisha kwamba basi wanaendana na falsafa Lakini kuepukana na yale ambayo iliweza kuweza kumkumba kocha Luc Eymael. Kauli hiyo ambayo pia imeungwa mkono na katibu wa chama cha makocha Tanzania, amzungumzia Michael Bundala, pamoja pia na mchezaji wa zamani wa Yanga Ally Mayai Tembele, ambao kwenye kati tofauti tofauti wote wanasema kwamba Yanga inapaswa kuleta kocha mwenye mtazamo wa ubingwa Afrika, wasiangalie ubingwa wa humu humu na nukuu, kwa maana ya ligi kuu wa kushindana na ambao awe na taswira ya mashindano ya kimataifa, aje na kitu kipya, sio kocha wa kuifunga Lipuli. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Ally Mayai Tembele. Kwa hiyo hatakiwi kocha ambaye atakuja kushindana na mbao wala timu za Lipuli ambazo nafikiri hizi zimeshuka daraja. Kwa hiyo anachokitaka ama sifa za kocha ambaye anatakiwa ni kwamba anatakiwa na mtazamo wa kuweza kutoa mataji ya kimataifa na si ligi kuu peke yake. Lakini kwa upande wa Bundala anasema kwamba mbali na kigezo cha leseni ambayo inapaswa kuwa daraja A au daraja B, waangalie pia kocha kuwa ana mafanikio yapi kimataifa. Na mnukuu Bundala anasema, binafsi naona Yanga ingeajiri kocha mzawa, mbona wapo kina Mkwasa Chazi ambaye ni alikuwa kocha msaidizi, lakini pia wapo kina Mecky Maxime kocha wa Kagera Sugar ambao wana sifa kwa mujibu ambavyo yeye amewatazama ama kwa mujibu wa mtazamo wake, na anasema Luki hakuwa kocha mbaya, ameshindwa kitu kidogo tu, tabia. Hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kumkwamisha kuweza kuendana ama na utamaduni wa hapa soka la nyumbani, ndicho ambacho kimesababisha yeye kuweza kutimuliwa. Lakini huku kwa upande wa Jamhuri Kihwelo Julio aliweza kuwashauri Yanga na kuweza kuwapa nafasi na kusema kwamba waweze kuwapa nafasi wachezaji wazawa, huku akimtaja na yeye pia Charles Boniface Mkwasa Master, lakini pia Mecky Maxime ambaye yuko Kagera Sugar na pamoja na Zuberi Katwila ambaye ni kocha wa Mtibwa Sugar. Na mnukuu hapa Julio anasema kwamba nimemtaja ama nimetaja makocha hao kwa sababu timu zao hazina wachezaji wa kigeni, lakini ndizo mwiba kwa timu hizo Yanga pamoja na Simba kwenye michezo wanapokutana. Haijalishi Katwila hakuwa na wakati mzuri, ila ni kocha ambaye anaweza kuweza kufanya kitu. Kama mnakumbuka timu ya taifa ya Kamerun wakati inashiriki kombe la dunia ilikuwa na kocha mzawa ambaye alichezea timu hiyo, Robert Song aliweza kufanya vyema. Imetokana na imani kwa taifa hilo na kuweza kumpa mzawa na kumuunga mkono kwa asilimia zote 100. Imekuwa kama kasumba kuona Simba na Yanga haziwezi kufundishwa na wazawa, wakati sio kweli. Pia Mkwasa aliweza kufanya vyema baada ya alivyoondoka Mwinyi Zahera, lakini ajabu hawakutaka kuweza kumpa imani. Kwanza atakuwa mzalendo wa kweli na timu hiyo kwa jinsi ambavyo yeye ameonelea ama kile ambacho amekiona Jamhuri Kihwelo maarufu kwa jina la Julio, huku pia makocha mbalimbali ama watu mbalimbali ambao wameendelea kuweza kutoa sifa ambazo zinahitajika kwa kocha ambaye atakuja kuweza kuifundisha Yanga. Kocha wa Biashara United Francis Baraza yeye anasema kwamba kinachoziangusha Simba na Yanga ni kuwaamini makocha wazungu ambao hawana uzoefu, hivyo wanakuja kujifunzia mambo mengi katika klabu zao, na kusema kuwa wamekuwa na tabia na tatizo kwa Afrika Mashariki na Kati kutokuamini wazawa, na hilo haijalishi kwa viongozi pamoja na mashabiki, bali hata wachezaji wanakuwa na matarajio makubwa kutoka kwao, akisisitiza kuwa mwisho wa siku wanaangukia pabaya na kuishia kuwafukuza. Wasiaibike na rangi, anasema kwamba wasibabaike na rangi. Yanga inahitaji kocha mwenye uzoefu mkubwa, maskauti wanaotakiwa kufanya kazi yao kikamilifu, waangalie mahitaji ya timu na sio kuwachukua Junior, yani chipukizi wa kutupatia na kuja kuweza kupatia uzoefu kwao. Ndivyo ambavyo wameweka wazi na kutoa mfano wa timu ya Kenya ama timu za Kenya, mfano kama Gor Mahia na AFC Leopards, kwamba nao wana tabia hizo za Simba na Yanga, lakini anatakiwa ifikie mahali kuweza kupigania soka la Afrika, kwenda kushindana Ulaya, hasa katika kombe la dunia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwa hivi sasa. Ni nani ambaye ataweza kupewa kazi ama nani ambaye atakuwa kocha mkuu wa Yanga? Tunasubiria wakati ufike, taarifa itangazwe rasmi kwamba sasa huyu ndiye ambaye anamrithi ama atachukua nafasi ya kocha aliyefukuzwa ama aliyeachishwa kazi na mabosi wa Yanga. Lakini hao ni baadhi ya wakongwe wa soka la hapa nyumbani nchini Tanzania. Mitazamo yao tofauti tofauti kwa jinsi ambavyo waliweza kuweza kunukuliwa, huenda yakafanyiwa kazi, lakini kama wataona yanafaa, na tuone jinsi ambavyo itakuwa. Lakini Yanga wao wanasisitiza kwamba wameendelea kuweza kupokea majina ya watu mbalimbali, kwa maana ya makocha wengi ambao wanahitaji kuweza kufanya kazi na mabingwa hao wa kihistoria. Itakuwaje sifahamu. Nikikumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi kwa wakati. Big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini big up kwa kila mmoja ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.